Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Baadhi ya wananchi katika mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam wamewataka viongozi waliopo na watakaochaguliwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa kujali wananchi na kuweza kutatua kero zao ili kuwa daraja kati ya wananchi na serikali. Wakizungumza na EATV, wananchi hao wamesema kuwa viongozi wengi huwakumbuka wananchi linapokaribia swala la uchaguzi, jambo linaloondoa sifa kamili ya uongozi, ambapo wamesema kiongozi bora ni yule anayeweza kuisemea jamii anayoiongoza.
Mimi kwanza nachotaka kizingatiwe kwanza, wananchi wasiangalie mtu. Waangalie kiongozi ambaye anaweza akahudumia wananchi. Maana viongozi wetu hawa wanaweza akapata kura katika wakati kabla ya uchaguzi, karibu wakati wa uchaguzi wanakuja kutembelea, wanataka kula, lakini wakishapata kula hawaonekani tena kwa wananchi.
Na kwa viongozi wanaochaguliwa katika kijiji, kwanza angalia kwanza wananchi wake wanahitaji nini, au vijana waliokuwa wanakuwepo kwenye kijiji chake wanahitaji nini. Kikubwa zaidi wazingatie kwanza vijana.
Kwa sababu vijana ndo chipukizi ambao wanajitokeza kupiga kura. Sasa unakuta vijana baadaye uongozi vijana watafute kwenye mambo muhimu mengine, wanakuja moja kwa moja kuifika kwenye swala zima la uchaguzi, unakuta viongozi wanafanyaje, wanakuja kuangalia vijana.
Tuendelee na Kurasa. Wafanyabiashara mkoani Geita wametakiwa kuacha tabia ya kuogopa kufanya uwekezaji mkubwa katika biashara zao na kuogopa utitiri wa kodi na ushuru wa bidhaa, kwani kwa sasa serikali imepunguza ushuru wa bidhaa mtaji kwa 100% ili kusaidia wafanyabiashara wazawa kuwekeza. Hayo yamesemwa na mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC Gilead Teri akiwa mkoani Geita, ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake kuhamasisha uwekezaji wa ndani.
Kwa mfano, unamiliki hoteli, unataka kujenga hoteli kama hii, vitu kama friji za ndani ya hoteli yako, vitu kama mataulo, vitu kama mashuka ambayo yana nembo ya hoteli yako, serikali imeondoa ushuru wake kwa 100%.
Tanzania tusiwe waoga upande wa uwekezaji. Na nyumba tuseme haijengwi kwa siku moja. Kwa hiyo tusiwe waoga kwamba tukusanye pesa nyingi, hapana. Tunaanza mdogo mdogo, mwisho tunatimiza malengo.
Letu kama mwakilishi wa Mheshimiwa Rais, akiwemo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mwenyewe pamoja na sisi wasaidizi wake, tuko tayari kumsaidia Mheshimiwa Rais kuhakikisha Watanzania wanaokuja kuwekeza hapa wanawekeza katika hali ya utulivu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa Tandale kwa Mtogolo wameiomba serikali kuweka utaratibu wa kufanya usafi kwenye mitaro ili kuwaepusha na magonjwa ya mlipuko ambayo kwa sasa ni hatarishi kwa maisha yao. Kurasa ilifika eneo hilo na kujionea mitaro ikiwa na takataka, huku wananchi wakihimiza serikali kuondolea takataka hizo. Wananchi wanasema takataka hizo zikiachwa zinaweza kuleta mlipuko wa magonjwa, hasa nyakati hizi za mvua ambapo zinaweza kusababisha kipindupindu na magonjwa ya matumbo.
Mimi nilikuwa na shauri serikali ijitahidi kusafisha maeneo kwa sababu sasa hivi magonjwa ni mengi sana. Ni mengi mno, alafu mimaji haya mingine ni michafu, wengine usiku wanafungulia mitaro michafu, alafu unakuta tuna watoto wadogo kama hawa.
Mitaro michafu, kusafishwa safishwi, naona uchafu unazidi na mazalio ya mbu yanakuwa yanazidi. Naomba serikali wajengee nyavu ambaye hawakuzuia mtu asitupe uchafu wake.
Na pia wananchi wenyewe inabidi wao ndo walinzi wakuu wa hii mitaro ili kusudi, kwa sababu hii mitaro wasipoilinda wao wenyewe na wakiwa wao ndo chachu ya kuweka takataka, mitaro baadaye itaziba.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.